Na tuanze uchambuzi wetu mpenzi mtazamaji, tuanzie kule nchini Indonesia ambapo tunaambiwa kwamba mafuriko yameua watu 37 katika nchi hiyo. Watu 37 wamefariki na zaidi ya dazeni hawajulikani walipo magharibi mwa Indonesia baada ya mvua kubwa kunyesha na volkano baridi kutiririka na kuharibu nyumba, barabara na misikiti, maafisa wamesema. Mvua za msimu zilizonyesha kwa saa kadhaa na maporomoko makubwa ya matope kutoka katika lava baridi kutoka kwenye milima Marapi yamesababisha mito kuvuka. Mvua za msimu zilizonyesha kwa saa kadhaa pamoja na maporomoko makubwa ya matope kutoka katika lava baridi kutoka kwenye mlima Marapi yamesababisha mito kuvuka kingo zake na kuingia katika vijiji vya milima katika wilaya nne kwenye jimbo la magharibi mwa Sumatra siku ya jana. Mafuriko yamewakumba watu na kuzamisha nyumba zaidi ya 100 na majengo. Msemaji wa idara ya taifa Abdurrahmani Mugala amesema lava baridi pia inayojulikana kama lahal ni mchanganyiko wa volkano na vijiwe ambavyo vinatiririka kutoka kwenye miteremko ya volkano wakati wa mvua. Wanasema leo asubuhi waokoaji walitoa miili 19 kutoka kwenye kijiji kilichoathiriwa vibaya sana katika wilaya ya Agam na kupata miili mingine 9 katika wilaya jirani ya Tahal. Taarifa ya idara ya taifa inasema kwamba waokoaji bado wanaendelea na kutafuta miili mingine. Wakati huo huo, nchi ya Afghanistan ambayo na yenyewe imekumbwa na mafuriko, tunaambiwa kwamba misaada imeshindwa kabisa kufikiwa katika maeneo hayo. Vikosi vya kutoa msaada wa dharura na uokoaji vimetatizika kufika katika maeneo ya kaskazini mwa Afghanistan yaliyoathirika na mafuriko yaliyosababisha vifo vya mamia ya watu. Wanasema katika eneo la Shahei Jalali, mojawapo ya maeneo yaliyoharibiwa zaidi, AFP imeelezea kuhusu malori ya misaada yaliyojaa chakula, magari ya kijeshi, maafisa wa uokoaji pamoja na wakazi katika eneo hilo wakiwa wamekwama katika maeneo ambayo barabara zilikuwa zimesombwa kabisa. Mohamed Ali ni mmoja wa maafisa wa shirika la Uturuki la kutoa msaada wa kibinadamu, anakuambia linalojaribu kupeleka chakula katika eneo la Burka. Amesema wamekuwa barabarani tangu mapema siku ya jana, lakini wamekwama katika eneo la Sheikh Jalali. Shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP lilituma picha kwenye mtandao wa kijamii wa X ikionyesha mifuko ya unga ikiwa imefungwa kwenye migongo ya punda na kusema iliwabidi kutafuta njia mbadala ili kufikisha chakula hicho kwa manusura wa mafuriko hayo huko Baghlan. Na pia tunaambiwa kwamba mamia ya watu wamefanya maandamano nchini Tunisia. Mamia ya waandamanaji wamekusanyika mjini Tunis, Tunisia kutaka kuachiliwa huru kwa waandishi wa habari, wanaharakati pamoja na viongozi wa upinzani waliofungwa na pia kupangwa kwa tarehe ya uchaguzi wa urais ulio na haki. Hemedi Khalin, afisa mwandamizi katika chama cha Ennahda ambacho ni mshirika wa chama cha Salvation Front kinachoandaa maandamano hayo, amesema kuwa kwa sasa hakuna mazingira ya uchaguzi wa haki na pia hakuna tarehe iliyopangwa ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu, huku mamlaka ikiwaandamiza wanasiasa pamoja na wanasheria na waandishi wa habari. Wanasema maandamano hayo yanakuja huku kukiwa na mzozo wa kiuchumi na kisiasa na wimbi la kukamatwa kwa wanahabari, wanasheria, wanaharakati pamoja na wapinzani nchini humo. Hapo siku ya jana, polisi nchini humo walivamia jengo la mawakili na kumkamata Sonia, wakili anayejulikana kwa ukosoaji wake mkali wa rais wa nchi hiyo. Waandishi wawili wa habari pia walikamatwa siku hiyo hiyo. Pia mpenzi mtazamaji, tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba mkuu wa haki wa UN ameonya dhidi ya operesheni kamili pale Rafah. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesisitiza kuwa mashambulizi kamili ya mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza kamwe hayapaswi kufanyika. Katika taarifa, Turk amesema kuwa maagizo ya hivi karibuni ya kuhama maeneo ya mji huo wa Rafah yanaathiri takribani watu milioni 1, akitilia mashaka wanakostahili kukimbilia usalama wakazi wa eneo hilo. Turk pia amesema kuwa amesikitishwa sana na hali inayozidi kuzorota kwa kasi katika ukanda wa Gaza na kuongeza kuwa maagizo hayo ya kuhama yamewaathiri watu ambao tayari wanakabiliwa na kiwewe. Mkuu huyo wa haki za Kibinadamu amesema miji inayopaswa kuwapokea watu hao waliopoteza makazi kutoka Rafah imeharibiwa kabisa, huku akielezea wasiwasi kuhusu ripoti za mashambulizi ya kiholela ya makombora kutoka Gaza. Pia ametoa wito kwa Israeli na makundi yenye silaha ya Palestina kukabiliana, kusitisha mapigano na mateka wote kuachiliwa huru mara moja. Tukaangalie pia yanayoendelea kule nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Michael Cohen anatarajiwa kutoa ushahidi siku ya leo dhidi ya Donald Trump. Michael Cohen ambaye alikutwa na hatia ya kudanganya na pia wakili wa zamani na mwekaji sawa masuala ya kisiasa wa wakati mmoja kwa Donald Trump anatarajiwa kutoa ushahidi siku ya leo dhidi ya aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Cohen mwenye umri wa miaka 57 alifanya kazi na Trump, mfanyabiashara wauzaji wa nyumba huko New York nchini Marekani tangu mapema miaka ya 2000 kabla ya Trump kuwa mwanasiasa. Cohen aliwahi kujiita muhuni, aliandaliwa na Trump na alitabiriwa katika ushahidi wa bunge kwamba kwa miaka mingi alikuwa ametoa vitisho karibia 500 kwa watu kwa amri ya Trump. Trump ambaye hivi karibuni mwaka wa 2017 alikuwa mwaka wake wa kwanza wa urais, alimuelezea Bwana Cohen kama ni mwanasheria mahiri na mwanasheria mzuri katika kampuni zake. Na nchi za Afrika Mashariki zimekumbwa na ukosefu wa mtandao wa intaneti. Wanasema nchi kadhaa za Afrika Mashariki zimekumbwa na ukosefu wa mtandao wa intaneti baada ya nyaya za chini ya bahari kuharibika. Shirika la uchunguzi la mtandao la NetBlocks limesema Tanzania na kisiwa cha Ufaransa cha Mayotte ndizo zilizoathirika zaidi na hitilafu hiyo ya mtandao huo wa intaneti. Kupitia ukurasa wa kijamii wa X, zamani kujulikana kama Twitter, NetBlocks imesema nyaya za mawasiliano za chini ya bahari Semcom zimeharibiwa. Asema waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia wa Tanzania Nape Nnauye amesema uharibifu katika nyaya hizo za mawasiliano imetokea kati ya Msumbiji na Afrika Kusini na kwamba upatikanaji wa huduma za intaneti na simu za kimataifa utakuwa wa kiwango cha chini. Msumbiji, Malawi, Burundi, Somalia, Rwanda, Uganda, Madagascar na visiwa vya Comoros pia zilikumbwa na tatizo hilo la kukosekana kwa mtandao huo wa intaneti. Na wakati huo huo nchini Rwanda kule tunaambiwa nchi hiyo imepuzia na kutupilia mbali madai ya Burundi kwamba iliwapa silaha kundi la waasi. Wanasema Rwanda siku ya jana Jumapili imepuzia na kutupilia mbali madai ya Burundi kwamba iliwapa silaha kundi la waasi linaloshutumiwa na mlipuko ya Burugeti na kujeruhi watu kadhaa na kuzidisha uhusiano mbaya kati ya jirani hao wa Afrika Mashariki. Takribani watu 38 wamejeruhiwa katika mashambulio siku ya Ijumaa mjini Bujumbura, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi imesema ikitoa lawama kwa waasi wa RED Tabara. Gitega amesema Kigali ilitoa mafunzo na msaada wa vifaa kwa waasi hao ambao wamekuwa wakipingana na serikali ya Burundi kutoka katika kambi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yohande alikanusha madai hayo akisema hayana mahusiano kabisa na shambulio hilo. Burundi ina tatizo na Rwanda, lakini hatuna tatizo na Burundi, ofisi yake ilisema katika taarifa yake. Tunatoa wito kwa Burundi kutatua matatizo yake ya ndani na kutoihusisha Rwanda na mambo hayo mabaya. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili mara nyingi umekuwa kwenye matatizo, na Rwanda hapo awali ilikanusha madai ya kuwa inaunga mkono waasi hao.